Ujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, utafiti mpya wa kikundi kimoja cha haki nchini China umegundua kwamba maimamu wa dini ya Kiislamu zaidi ya 300 wamewekwa kizuizini tangu mwaka 2014. Uganda yawa miongoni mwa mataifa ya kwanza hasa ukanda wa Afrika Mashariki kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, huku mataifa mengine yakitarajiwa kupokea sikukuu hiyo hapo kesho Ijumaa. Nchi tatu barani Afrika zagunduliwa kuwa na virusi vya maambukizi ya korona kama vile vinavyopatikana nchini India. Na katika gumzo hilo utauangazia mzozo unaoendelea kati ya Israel na Palestina, huku swali kuu likiwa ni nini hasa suluhu ya kusitishwa kwa mapigano hayo.
Panahitajika juhudi za ziada. Kwa upande mmoja, labda niseme kwamba Umoja wa Mataifa na nchi kama Marekani ambayo ina usemi mkubwa kwa Waisraeli na hata Urusi kuja pamoja na kuwashawishi Waisraeli kusitisha mapigano.
Karibu msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Bi Kisanga. Viongozi wa Israel wameomba kuzuiliwa kwa mapigano huku mizozo mitaani kati ya Wayahudi na Waisraeli wa Arabu ikiendelea kusambaa kutokana na mapigano na wanamgambo wa Palestine huko Gaza. Rais Reuven Rivlin alielezea kuzuka kwa ghasia katika miji kadhaa kama vita vya wenyewe kwa wenyewe visivyo na maana. Mashambulio ya roketi na mashambulizi angani yanaingia siku ya nne huku Marekani ikiendeleza juhudi za kidiplomasia katika mzozo huo Gaza. Zaidi ya watu 300 wameripotiwa kujeruhiwa tangu vita hivi kuanza. Nchi tatu zaidi za Afrika, Algeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Nigeria, sasa zimegundua aina mpya ya virusi vya korona kutoka India. Daktari Ngoi Nsenga kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO aliambia BBC sasa idadi ya nchi zilizoathiriwa barani Afrika ni 7. Utafiti umedhihirisha virusi hivi kutoka India vinaenea kwa urahisi zaidi kuliko maambukizi ya aina ya virusi vya kwanza. Kenya iliripoti kesi 5, Morocco kesi 2, Afrika Kusini kesi 4 na Uganda kesi 1. Zaidi ya wanawake 20 wanasema walinyanyaswa kingono na wafanyakazi wa misaada wakati wa mkurupuko wa Ebola mwaka jana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya hazina ya Thomson Reuters na shirika la habari la New Humanitarian limesema wanawake hao walipewa kazi baada ya kufanya mapenzi na wanaume ambao walidai kuwa wafanyakazi katika makundi ya msaada pamoja na Umoja wa Mataifa. Shirika la Afya Ulimwenguni limesema umetambua wanawake wawili walioathiriwa katika sakata la uhusiano wa dhulma na watu hao. Mwandishi wa umoja wa ripoti ya New Humanitarian Robert Flumet aliambia BBC mazoea haya yalikuwa siri ya wazi.
It's one thing for the United Nations, WHO, whoever, to pick up the pieces after these sorts of scandals are made public. But looking at how these organizations behave during response, there were responders that lived at hotels together. Hotels were block booked out by the response. In many cases, senior officials were staying at these hotels.
Na maelfu ya raia wa Colombia wameingia mtaani tena katika maandamano ya kupinga serikali katika mji kuu wa Bogota na mji mingine nchini humo. Maandamano haya yaliendelea kwa siku 15 kutokana na hamaki dhidi ya mpango wa mageuzi ya ushuru ambao sasa umeondolewa. Maandamano haya sasa yanalenga kukashifu uongozi wa Rais Ivan Duque. Raia wanadai dhuluma ya polisi, msaada kwa kipato kwa wale waathirika na tatizo la korona na mageuzi katika sera za huduma ya afya. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Serikali ya Uchina imetuhumiwa na Marekani kufanya mkoa wa Xinjiang kuwa gereza la wazi, na taifa hilo limewafunga gerezani na kuweka kizuizini maimamu wasiopungua 304 wa dini ya Kiislamu tangu mwaka 2014. Hii ni mwendelezo wa ukandamizaji kwa watu wa mkoa wa Xinjiang kulingana na utafiti mpya wa kikundi cha haki cha Uyghur. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyochapishwa jana Jumatano, serikali ya Marekani ilikosoa vikali hali ya mateso inayotekelezwa na serikali ya China kwa watu wachache wa kidini kutoka eneo la Xinjiang. Ripoti ya idara ya jimbo la chapisho la kila mwaka la uhuru wa kidini ulimwenguni kote pia ilifafanua mateso ya China kwa kikundi cha kiroho cha Falun Gong. Utafiti uliokusanywa na haki za binadamu wa Uighur kwa kushirikiana na BBC pia ulipata ushahidi wa makasisi 18 walikufa wakiwa kizuizini au kuuawa baada ya muda mfupi kutoka kizuizini. Makasisi wengi na maimamu walishikiliwa wakikabiliwa na mashtaka makubwa kama vile kueneza misimamo mikali ya kidini, kukusanya umati mkubwa katika jamii na kusababisha utengamano wa watu wa maeneo hayo. Kulingana na ushuhuda wa watu kadhaa, uhalifu halisi wa mashtaka ya wengi ilikuwa ni kuhubiri au kuitisha vikundi vya maombi na kushiriki ibada kama waongoza dini. Kwa ujumla, ripoti hiyo ilionekana watu wengi walikuwa wakinyanyaswa na kuenda kufungwa kwenye magereza ambayo Marekani inasema ni magereza ya wazi. Maulamaa wapatao 1044 waliripotiwa kuweka kizuizini, huku visa vingi zaidi visivyokuwa na ushahidi na ikielezwa sababu kubwa ni dini. Miongoni mwa visa 630, maimamu wasiopungua 304 walipelekwa vizuizini na wengine wakiwekwa magerezani. Habari ambazo zimepatikana kwenye nyaraka tofauti zinaonyesha magereza hayo yaliwatesa na kuwapa adhabu kali kwa asilimia 96, na jambo hili linaelezwa limetokea zaidi ya miaka 14 hadi miaka 20, pamoja na wengine wakifungwa vifungo vya maisha. Kwa mujibu wa mradi wa haki za binadamu wa Uighur kwa kushirikiana na BBC umeonyesha kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na watu wengi wakipata mateso yaliyopitiliza. Hata hivyo, serikali ya Uchina imekanusha madai hayo ikisema kwamba maudhui ya mpango wake wa elimu mpya huko Xinjiang ni kumaliza kabisa msimamo mkali wa Waiguru na Waislamu wachache katika eneo hilo.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Shirika la Afya Duniani WHO linasema virusi vya korona vilivyo sawa na vile vinavyopatikana nchini India vimegunduliwa katika nchi nyingine tatu za Afrika. Nchi hizo ni pamoja na Nigeria, Algeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Kuthibitishwa kwa nchi hizo tatu kuwa na wagonjwa wa korona wenye kirusi sawa na cha India kumefanya kuwa na jumla ya nchi 7 barani Afrika zenye wagonjwa wa kirusi hicho cha India. Akizungumza na BBC, mratibu wa ugonjwa wa korona katika Umoja wa Mataifa Dr. Ngowi Nsenga amesema kwa mujibu wa utafiti uliofanywa, aina hiyo ya kirusi inasambaa kwa haraka zaidi kuliko aina nyingine za mwanzo. Hata hivyo, amesema hana taarifa zaidi juu ya idadi ya wagonjwa na historia ya safari za wagonjwa ambao walikutwa na maambukizo katika nchi hizo za Nigeria, Algeria na DRC. Tayari nchi nyingine 4 za Afrika zimethibitisha kuwa na wagonjwa wa korona wenye aina hiyo ya kirusi cha India kutokana pia na kuwa na mwingiliano wa safari katika siku za hivi karibuni na nchi hiyo. Nchi hizo ni Kenya wagonjwa 5, Morocco 2, Afrika Kusini 4 na Uganda 1. Kenya tayari imesitisha safari zake za moja kwa moja kwenda nchini India, huku nchi jirani ya Tanzania nayo ikifanya hivyo baada ya shirika lake la ndege kusimamisha safari zake nchini India. Shirika la Afya Duniani katika siku za hivi karibuni limeelezea aina hiyo ya kirusi cha korona kilichogunduliwa nchini India Oktoba mwaka jana kuwa kimeleta hofu duniani kote, na kwamba uchunguzi umefanyika kugundua kwamba kama ndicho kinachohusika na wimbi kubwa la vifo vya watu waliopatwa na maambukizi nchini India, hali iliyosababisha pia hospitali na maeneo ya kuchoma moto maiti kuzidiwa na watu wengi wanaohitaji huduma.
Namne taarifa yake Halima Nyanza. Waamini wa dini ya Kiislamu nchini Uganda leo wanaungana na wenzao duniani kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitr. Hii ni baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan uliomalizika hapo jana. Tofauti na miaka iliyopita, sherehe za Eid zinafanyika wakati bado kuna janga la corona, na hivyo watu wachache watashiriki swala la Eid al-Fitr. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Waislamu leo nchini Uganda wanaungana na wenzao duniani kuamkia misikitini kuswali swala ya Eid al-Fitr Baada ya kuhitimisha siku 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa swala ya Eid al-Fitr mjini Kampala itafanyika msikiti mkuu wa Gaddafi mjini Kampala. Hata hivyo, kuna changamoto za watu watakaoruhusiwa kuswali msikitini kufuatana na janga la COVID-19. Ni watu wasiozidi 200 ndio wanaruhusiwa kuswali, wengine inabidi wafuatilie kwenye televisheni na kuswali nyumbani kwao. Mufti mkuu wa Uganda Sheikh Ramadhani Mubajje anaelezea jinsi watu wanavyotakiwa kusherehekea sikukuu ya mwaka huu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu yetu na ibada zetu zote na dua zetu. Na nilikuwa nataka waonya kwamba mara hii kulingana na ugonjwa wa virusi vya COVID-19 hatutaweza kusali Idi ya pamoja ya jamaa vile tunafanya kawaida. Tunawapa ruhusa kulingana na mafunzo na mawazo ama fikra za maulama wetu kwamba Idi inaweza kukasaliwa nyumbani. Mtu mwenye nyumba ama kiongozi wa nyumba anaweza akasali peke yake raka mbili zaidi vile zinasaliwa. Akiweza anaweza akaongoza akatangulia familia yake, watu wake wa nyumbani wakasali salatul Idi.
Baadhi ya waumini niliozungumza nao wanazungumza jinsi walivyojipanga kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr.
COVID ni mchache, ni mchache chache. Tuko na dawa sisi. Kama mimi naenda wakanipiga kisu, sasa niko vizuri na wengine. Sasa tutakwenda kwa Idi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amepatia, akamwambia dua kwa Nabii Muhammad sallam, Allahumma, ai Mwenyezi Mungu, tunakuomba hii Idi hii itufanyie maneno yetu yote ikafanye vizuri.
Hapa kwetu kila Idi tunapika kila hapo msikiti, watu wanakula kila kitu wanakula. Kwa hivyo tunaanza kwa hivi sasa, tunaanza mpaka usiku saa kama 10, 11 hivi. Kwa hivyo Idi leo naona kama itakuwa nzuri tukijaliwa inshallah. Tutasherehekea, social distance pia bado ipo, mask bado zipo, kuna mikono, kila kitu tuseme, tuvae kila kitu tafanya hivi. Maana COVID bado ipo lakini sio kali kama mwaka jana.
Kutokana na janga la COVID-19, shamra shamra zilizozoeleka kila mwaka kutembeleana na kula pamoja hazitafanyika kutokana na kudhibiti virusi vya corona. Idi Mbaraka.
Nikwambie Eid Mubarak wewe ambaye hii leo unasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr kama mwenzangu hapa studioni Omar Mkambara, yeye anakuambia lazima leo tufinye.
Zimetimia 30, kwa hiyo si wengine hatuna budi kuanza leo kula. Kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaungana pia na wenzetu kupiga mpunga mwingine.
Eid Mubarak shekhe, twende uwanjani.
Mimi nawafaidhina na karibu baadaye kwenye pilau kubwa.
Kiona nimenuna ujue mie sina.
Haya bwana, moja kwa moja nianzie pale England ambako hatimaye Thomas Tuchel jana aliweza kushindwa kwa mbabe kwa kukutana na kichapo cha goli moja na vijana wake wa Chelsea ambao walichapwa na Arsenal kwa goli la Emile Smith Rowe, na hivyo Arsenal kuondoka na ushindi wa goli 1-0 katika mechi hiyo ya ligi kuu ya nchini England. Lakini nikujuze leo kutakuwa na michezo miwili ya EPL. Aston Villa watakuwa nyumbani kualika Everton, huku mashetani wekundu wa Manchester United wakiwa nyumbani kwenye dimba la Old Trafford kualika Liverpool, mechi ambayo iliahirishwa wiki mbili zilizopita. Meneja wa klabu ya soka ya Liverpool anasema mchezo huu kuchezwa ni kama kesi na ilikuwa ni kesi kuweza kuwapangia Manchester mechi Jumapili, Jumanne na Alhamisi. Haikuwa haki wala sababu, hakukuwa na sababu ya kuweza kufanya hivyo, na akisema kwamba meneja wa Manchester United na kikosi cha Manchester hakikusababisha kile ambacho kilitokea kuhairishwa kwa mchezo uliopita. Na taifa la Ureno liko tayari kuandaa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kutokuwa na uhakika kwa kutumia uwanja wa Wembley ambao uko pale England. UEFA pamoja na serikali ya Uingereza waliweza kukutana Jumatatu kujadili mchezo huo wa Chelsea na Man City kuhamishwa kutoka Istanbul kutokana na kuangalia uwezekano wa kuwanusuru mashabiki ambao wangekosa nafasi ya kwenda huko kutokana na katazo la COVID-19. Dimba la Do Drago lililoko Porto litatumika kuweza kuchezea mchezo huo, lakini itathibitishwa baadaye leo hii na UEFA wamesema itakuwa ni rasmi kabisa. Meneja wa zamani wa klabu ya soka ya Chelsea Frank Lampard anawindwa na klabu ya Crystal Palace kuweza kuwa meneja mpya wa klabu hiyo, na kuna uwezekano meneja wa sasa wa Crystal Palace Roy Hodgson huenda akaondolewa kwenye timu hiyo mwishoni mwa msimu, na zikiwa zimesalia mechi tatu kabla ya ligi kuu ya nchini England kumalizika. Katika mikuno, Atlanta Hawks wameweza kushinda kwa vikapu 120 dhidi ya vikapu 116 vya Washington Wizards. Na nikiangalia mechi nyingine ambayo imekwisha kumalizika kwenye NBA, Brooklyn Nets walikuwa wanacheza na San Antonio Spurs na Brooklyn Nets wameweza kushinda kwa vikapu 128. Na niambie kwa heri kwa sasa.
Raha ya kanzu barakashia shaki.
Yep.
Kwa wapi bwana?
Sasa usijue mimi kichwa changu hiki hakina nywele kwa bagashia wasivai.
Ai, kwa hapo ndo ushakamilisha, ndo wenyewe hiyo.
Wanasema para wembe mafuta ya bunduki. Hapa bado mafuta tu ya bunduki kupaka kichwani kingae.
Bwana. Hebu twende bwana.